Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, nikiripoti moja kwa moja kutoka katika ukurasa wa X zamani ambao walikuwa wakifahamika kwa jina moja tu la Twitter, ambapo moja kwa moja inaelekea kupitia ukurasa rasmi wa aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, ambapo siku ya jana kulikuwa na mtanange mkali kupitia viunga vya Mlimani City mpaka siku ya hii leo, ambapo zoezi la uhesabuji wa kura ulikuwa ukiendelea kupitia maeneo yale pale, kutoka katika zile kura ambazo zimepigwa na wajumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wenye lengo la kumpata mwenyekiti wa chama hicho, lakini pia na makamu mwenyekiti kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo katika upande wa mwenyekiti mtanange ulikuwa ni mkali kati ya aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu, lakini pia na aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Daktari Freeman Mbowe, ambapo mtanange ulikuwa ni mkubwa kupitia mitandao ya kijamii. Timu mbalimbali zilitengenezwa katika ile hali ya kusapoti pande ambazo wanazisapoti. Sasa huu ni ukurasa wa X wa Freeman Mbowe, alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao una wafuatiliaji zaidi ya 663,000 kupitia mtandao huu hapa wa X. Kuna ujumbe ambao umechapishwa na Freeman Mbowe kupitia huu mtandao wa X, ujumbe ambao una dakika 20 toka umeweza kuchapishwa kupitia huu mtandao wa X katika ukurasa wa Freeman Mbowe, ukurasa ambao una blue tick. Bana, ni ujumbe ambao kwanza umeanza na picha ambazo zinamuonesha Freeman Mbowe akiwa na Mheshimiwa Tundu Lissu, na hapa ni katika ukumbi wa Mlimani City ambapo tunafahamu zoezi la upigaji kura ulikuwa ukiendelea kwa siku ya jana hadi leo, zoezi la uhesabuji wa kura ulikuwa ukiendelea maeneo yale pale. Sasa Freeman Mbowe ameusindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: nimepokea kwa mikono miwili maamuzi ya uchaguzi wa mkutano mkuu wa chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema uliohitimishwa leo asubuhi Januari 22 mwaka 2025. Nampongeza Mheshimiwa Tundu Lissu na wenzake kwa kuaminiwa kutwika jukumu la uongozi wa chama. Nawatakia kila la heri katika kukipeleka mbele chama chetu. Bana, kupitia ujumbe huu hapa ni wazi kabisa matokeo ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa ule uchaguzi wa ndani kwa nafasi ya uwenyekiti. Freeman Mbowe amenyoosha mikono kwa Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye alikuwa ni mpinzani wake wa karibu zaidi kupitia nafasi ya uwenyekiti. Zoezi ambalo lilikuwa likiendelea toka siku ya jana Januari 21 mwaka 2025 hadi hii leo ambapo zoezi la uhesabuji wa kura ulikuwa ukiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Sasa kwa mujibu wa hii taarifa ambayo imechapishwa kupitia ukurasa wa X ambao ni ukurasa ambao unatumiwa na aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Daktari Freeman Mbowe, ni wazi kabisa unaonesha kwamba uchaguzi Mheshimiwa Tundu Lissu ndiye ambaye ameweza kupata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nimejaribu kupita kupitia uwanja wa comment kwa wale ambao wamekuja kucomment kuhusiana na taarifa hii hapa. Wengi wamepongeza kuhusiana na demokrasia ambayo imeonyeshwa kupitia uchaguzi huu hapa ndani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo siku ya jana Mheshimiwa Tundu Lissu alimteua Godbless Lema kuwa ni wakala wake katika ule upande wa kuzihakikisha kura za Tundu Lissu zinakuwa salama kabisa. Mheshimiwa Godbless Lema tunafahamu ni mmoja kati ya watu ambao alionekana wazi kumsapoti Mheshimiwa Tundu Lissu huku akizua minyukano mikali na mwenyekiti wake Freeman Mbowe kupitia mitandao ya kijamii, tuhuma mbalimbali ambazo alikuwa akizitoa kuelekezwa kwa Mheshimiwa Freeman Mbowe katika uchaguzi ambao ni wazi kabisa siku ya leo unakwenda kutamatika na kupisha mambo mengine yaweze kuendelea. Lakini kwa upande wa wakala wa kura za Freeman Mbowe alikuwa ni Boni Yai ambaye yeye alikuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba kura za Freeman Mbowe zinakuwa katika mikono salama. Bana, hii ni moja ya taarifa kubwa ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Nitakusogezea kila update zote ambazo tutakuwa tukizipata kuhusiana na Uchaguzi ambao umechukua sura mpya toka siku ya jana kupitia mitandao ya kijamii, lakini tu sio siku ya jana, ni uchaguzi ambao umekuwa ukizungumzwa sana wiki to wiki kupitia mitandao ya kijamii. Tumeona exclusive mbalimbali zikifanywa na wagombea, Mheshimiwa Tundu Lissu, lakini pia Mheshimiwa Freeman Mbowe tumeona ni mtu ambaye alikuwa akifanya exclusive akizungumzia ni kwa nini ameamua tena kugombea wenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ili hali amehudumu sasa kwa takriban miaka 20 kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini akipangua zile hoja ni kwa nini hataki kukiachilia chama kile pale na kukaa pembeni, huku akiweka sawa kwamba kuna mambo ambayo alitamani kuweza kuyafanikisha, sasa ni bado hajayafanikisha, na ndiyo sababu pekee ambayo imesababisha yeye kuweza kuchukua fomu na kugombea nafasi ya wenyekiti. Lakini kwa upande wa Tundu Lissu, yeye anaona kabisa kuna mambo yalikuwa hajakaa sawa pale, so yeye mwenyewe akaona kabisa akipata nafasi ya kuwa mwenyekiti anaweza kusawazisha na mambo yakaenda sawa bin sawia. Endelea kufuatilia kupitia Gangana Infoz Channel ili tukusogezee machache kati ya yale mengi ambayo yatakuwa yakiendelea kupitia maeneo mbalimbali.